Mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Hospitali za binafsi zimedai kwamba hazitashurutishwa kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa wanaotumia bima ya afya ya SHA ilhali hawajapokea mwelekeo kuhusu deni wanalodai mamlaka ya bima hiyo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa muungano wa hospitali za binafsi RUPHA, Daktari Bernard Lishenga, baadhi ya hospitali za binafsi zimeanza kupokea barua za vitisho kutoka kwa mamlaka hiyo. Gloria Milimu na taarifa zaidi.
Huku wagonjwa wanaopokea huduma za matibabu kwa kutegemea bima ya SHA wakisalia kuwa taabani kwa siku ya tatu mfululizo tangia hospitali za kibinafsi kusitisha matumizi ya bima hiyo, mvutano baina ya hospitali hizo na mamlaka ya SHA unaonekana kuchukua mkondo mwingine. Hospitali hizo zikidai sasa kwamba zimeanza kupokea vitisho kutoka kwa mamlaka ya SHA kwa njia ya barua dhidi ya hatua ya kuwanyima wanachama wake huduma za matibabu.
Unaenda private hospital, they say they can only SHA will only take 500 shillings only. On top of that, they charge you.
Lakini nimejaribu kulipa leo shilingi 650 na nimeenda naye kwa hospitali ya serikali, imenisaidia. Sasa sijui kama nitaenda naye kwa hospitali ya private itakwama huko.
Kulingana na barua ambayo iko kwenye meza ya KTN ambayo imeelekezwa kwa hospitali za kibinafsi kutoka kaunti ya Nyeri, mamlaka ya SHA imewaonya kwamba kutotoa huduma kwa wanachama wake ni sawia na kukiuka makubaliano ya kandarasi hiyo. Barua hiyo vile vile inaonya kwamba ukiukaji wa makubaliano hayo utashinikiza adhabu kulingana na makubaliano ya kandarasi. Hata hivyo, hospitali hizo zinasema kwamba hazitashurutishwa wala kuuziwa uoga wowote kuhusu msimamo waliochukua kwa sasa.
Our take as an association is that providers cannot be compelled. They cannot be compelled to provide services when SHA is in breach of agreements.
Kadhalika, Daktari Lishenga anahoji kwamba hamna kipengee chochote kwenye kandarasi hiyo ambacho kinawalazimu kutoa huduma zote, bali inatoa tu mwelekeo wa huduma ambazo wanaweza amua kutoa.
The contract doesn't compel any facility to provide the full services. Okay? What the contract provides for is a mechanism for providers to know which services are covered and what is the method of submission of claims. But no doctor or no hospital can be compelled to offer a particular service.
Haya yanajiri huku mkutano wa kutafuta mwafaka kati ya hospitali hizo na mamlaka ya SHA ukitarajiwa kufanyika Alhamisi. Gloria Milimu, KTN.